Tarehe 11 Januari kila mwaka huwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwangu. Kwa siku ya leo nimeamua badala ya kwenda kununua keki na kujumuika na familia yangu, nimenunua virahani sita, virahani vitano pamoja na majora ya vitambaa ili kuwawezesha kina mama wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam kuweza kupata mradi ambao utawasaidia katika wilaya zao. Pia virahani hivyo vitaweza kutumika pia kushona sare za chama chetu kuelekea uchaguzi wa 2020 ili waweze kuziuza pia na kuweza kupata kipato katika jumuiya zao kwenye wilaya zao husika. Na nimeamua kufanya hivi kwa sababu sikuona haja ya mimi kwenda kusherehekea peke yangu, badala ya kukata keki tukala tukamaliza ikaishia hapo hapo, haitakuwa tena kumbukumbu. Ili iwe kumbukumbu, nimeenda kununua kitu cha kudumu ambacho kitaweza kutumika mara zote na kukumbukwa kila mara. Kwa hiyo mimi na ushauri wangu ni kwamba nimeonelea nilifanye hili ili niweze kuweka kumbukumbu katika chama changu, katika uongozi wangu, kwamba niliwahi kuwa kiongozi, lakini nilipofika siku yangu ya kuzaliwa nikaona badala ya kukata keki kula na wenzangu, lakini nikaona keki hii sasa nitumie kununua chombo au vyombo au vifaa ambavyo ni muhimu kwa kina mama wenzangu na kuweza kuwasaidia na ambavyo vitakuwa endelevu pindi vitakapotumiwa au kutunzwa vizuri.
Mwaka 2019 tumeona ni mwaka huenda ukawa labda ni mwaka mzuri kwako, kwa sababu tuliona ukifanya vitu vingi vya kijamii tofauti tofauti, na sasa hivi tumeingia mwaka 2020 na tunafahamu kwamba wewe ni mbunge pia viti maalum. Mwaka jana tunakumbuka kwamba ulituonyesha nia kwamba una mpango wa kugombea ubunge jimbo hili la Temeke. Mipango ikoje na tumeshaingia mwaka 2020 wapi?
Mipango na maandalizi yanaendelea na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mimi nitakuwa mgombea wa chama cha wananchi CUF katika jimbo la Temeke mkoa wa Dar es Salaam. Na naahidi nitawatendea haki watu wa Temeke na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu na kuweza kushinda jimbo lile.
Okay, na umejipangaje? Kwa sababu tumeona pia 2019 katika chaguzi za serikali za mitaa tumeona zile heka heka, mambo mengi yakitokea chaguzi hizo, hatimaye vyama mbalimbali vya kisiasa vya upinzani vikijitoa kwenye uchaguzi huo, na hii tunaingia kwenye uchaguzi mkuu hapa 2020. Umejipangaje labda na changamoto zile zilizotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa 2020? Umejipangaje pia kupokea changamoto kama hizo, kwa sababu tunajua mnajiandaa muda mrefu na huenda kuna kosti zingine ambazo huwa zinaingia kwa ajili ya kujiandaa.
Posti kweli zipo kwa ajili ya kujiandaa kwa sababu maandalizi ya uchaguzi ni mwezi wa 10, lakini maandalizi yameanza kabla ya hapo. Tangu mwaka jana tunajiandaa kuweka wagombea katika kata zetu, waweze katika mitaa yetu waweze kugombea, na mitaa yote katika Temeke ilipata wagombea, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi iliwaingua wagombea wetu na sisi tukaona haina haja ya kushiriki, lakini naamini demokrasia kwa 2020 itachukua mkondo wake, na naamini Rais Pombe John Magufuli pamoja na serikali yake itajali demokrasia ya vyama vingi na kuturuhusu sisi wapinzani hususan kina mama kugombea maeneo mbalimbali bila kujali kwamba hiki ni chama tawala au chama cha upinzani.
Okay, na tunafahamu kwamba jimbo la Temeke ni jimbo ambalo ni ngome ya chama cha wananchi CUF. Tumeona kwamba mlikuwa na mgogoro, mgogoro umekwisha. Aliyekuwa mbunge kupitia katika jimbo hili ambaye pia alitokana na chama cha wananchi CUF alijiondoka kupitia chama cha wananchi CUF akaenda CCM na baadaye akapata pia nafasi yeye ya kuendelea pia kuwa mbunge. Mmejiandaaje na unafikiri kwamba utaweza kufanya vizuri au CUF itaweza kufanya vizuri kwenye jimbo hili la Temeke kwa uchaguzi huu wa 2020?
Kwanza kihistoria ya jimbo la Temeke ni jimbo la upinzani. Alikuwepo Mheshimiwa Mrema pale, walikuwepo wakati huo kabla tujagawana kina Frank Magoba. Kwa hiyo jimbo la Temeke ni jimbo la upinzani na tunaahidi kuliendeleza, maanake tangu 98 mimi niko katika upinzani na najua changamoto jinsi ya kukabiliana nazo, na ushindi wa mgombea aliyepita mwaka 2015 ulitokana na nguvu zangu mimi na mpaka kashinda tukapata kiti cha ubunge, lakini ndio kama tu ulivyosema kwamba ndio wamerudi kwenye chama tawala, lakini hiyo haiwezi kutuvunja moyo wana Temeke, bado jimbo letu lipo pale pale na mimi nitaendelea kulitetea hadi dakika ya mwisho na tutashinda kwa kishindo.
Unahisi nini kinakosekana Temeke mpaka kinakusukuma wewe kutaka kugombea ubunge jimbo hili la Temeke?
Hakuna kinachokosekana, ni nia thabiti tu ya kuwatumikia wananchi, na mimi nina nia ya dhati kwa kuwatumikia wananchi kwa kupitia mbunge wa jimbo na sio wa viti maalum.
Na unahisi ambao waliowahi kupata nafasi katika jimbo hili la Temeke walitendea haki jimbo la Temeke?
Wengi hawakulitendea haki kwa sababu unapewa dhamana na wananchi, inabidi uwatumikie kwa hali na mali, kwa kadri ya uwezo wako, kwa sababu walikuamini kwamba utawafikisha mahali pale ambapo wao uliwaahidi.
Lakini wengi huwa wanaishia njiani, hawafanyi yale ambayo waliahidi. Mimi kama na mwanamama, mnajua siku zote mama ni mlezi. Mama muda wote, hata katika vita ikitokea, hawezi kuacha familia yake, hawezi kuacha watoto wake mpaka dakika mwisho atakuwa na watoto wake. Kwa hiyo mimi kama mwanamama nina nia thabiti, nitakapopata jimbo la Temeke inshallah na nitashinda, sitaweza kuacha wana Temeke na hawatajutia kuwa mimi mbunge wao wa jimbo hilo.
Na ni maeneo gani hasa? Kwa sababu mimi nafahamu kwamba kama unataka kugombea ubunge kuna vitu vingi sana unavijua katika eneo hilo. Ni maeneo gani hasa ya Temeke ambayo wewe unayafahamu zaidi na huwa unayatembelea au maeneo kwa ajili ya kujua changamoto mbalimbali?
Changamoto ziko nyingi, kwa sababu katika vijana wetu wa Temeke wengi wanaonekana hawana ajira, na wengi wamejiajiri kwenye bodaboda, wengine hawana kazi maalum. Na hata ukisema mtu Temeke wanaona Temeke ni eneo ambalo wanakaa wahuni wahuni, lakini si la hasha. Wa vijana wanatakiwa wawezeshwe, wapewe mitaji, kina mama pia wanatakiwa wawezeshwe. Changamoto nyingi sana, lakini kama mwana mama naweza kuhudumia familia, pia jimbo la Temeke naweza kulihudumia.
Tunatambua na tunakumbuka pia Temeke ilishawahi kutawaliwa na mwanamke, na we ni mara pili sasa unataka pia kwenda kupewa dhamana ya jimbo hilo. Unahisi wanatemeke wataweza kumpa mwanamke kwa mara nyingine aweze kutawala katika jimbo la Temeke?
Nakwambia katika uongozi ulio bora ni uongozi wa mwanamke. Kama nilivyokueleza mwanzo, mwanamama hata kama mwanamama yeyote, hata kama kukitokea vita, nishakueleza hapo mwanzo, hawezi kuacha watu wake, hawezi kuacha familia yake. Hata ni mtoto wewe unaona kabisa inatokea Syria, unaona mama na watoto ndio wanaathirika sana. Kina baba wanakimbia, wanaacha familia. Kwa kumchagua mwanamama katika uongozi wala hawatakutenda kosa, hususan wakinichagua mimi Zainab Mndolwa.
Nataka uzungumze na wakazi wa Temeke na Watanzania kwa ujumla na wafuasi wa chama cha wananchi CUF wanakuangalia sasa hivi. Unawaambia nini? Na tunakwenda kwenye uchaguzi huu wa 2020, na wewe tayari ushaonyesha nia unataka jimbo la Temeke kuweza kuliongoza. Unawaambiaje?
Nachoomba wana Temeke tu wa moja, Temeke ya kwetu, Temeke ni ya upinzani, na upinzani maana yake sio kupinga kila kitu. Yale yote yaliyokuwa yanazungumzwa na mwenyekiti wetu Profesa Ibrahim Leonard Lipumba katika sera zetu za chama ndio yanayotekelezwa sasa hivi na chama cha CCM. Lakini bado kuna ukumbusho unahitajika ili kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo naomba wanatemeke wote wanaotazama kwa sasa hivi wasifanye makosa kutomchagua Zainabu. Si kwamba naanza kupiga debe, hapana. Mimi ni kiongozi, najitambua, na sio kama naenda kufanya majaribio, ni mbunge mpaka sasa hivi. Kwa hiyo itakapokuja daftari la kujiandikisha wajiandikishe na wahakiki vitambulisho vyao vya kupiga kura waviweke, ili ikifika 2010, ikifika Oktoba 2020 waweze, kama inshallah nikiteuliwa na tume ya uchaguzi kama mgombea, waweze kuchagua chama cha wananchi CUF ambacho kitaletea haki sawa na furaha kwa wote bila kujali itikadi zao za vyama. Tutatenda haki kwa kila mwananchi.
Shukrani sana.
Imetimia si haba miaka 3 kamili,